Mada yetu ya leo itahusu ufanisi katika matibabu, hasa unapokuwa unatibu magonjwa kama kisukari, uzito mkubwa, shinikizo la damu na magonjwa mengine mengi ya lishe. Namna gani ambavyo unaweza ukaongeza ufanisi ili wagonjwa wako waweze kupata matokeo mazuri kabisa katika matibabu. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kunifuatilia, naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Unaweza ukasubscribe katika channel yetu hii, bonyeza subscribe hapo mkono wako wa kulia chini ya hii video, kisha bonyeza alama ya subscribe, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele. Baada ya kufanya hivyo, kila tunapoweka somo letu jipya utakuwa mtu wa kwanza kutaarifiwa tumeweka masomo na unahitajika kwenda kutazama somo jipya. Basi tujifunze mambo ambayo nimekuwa nikiyatumia sana katika kuwahudumia wagonjwa na nimeona yana mafanikio makubwa sana kimatibabu. Jambo la kwanza, tenga muda wa kutosha kumsikiliza mgonjwa. Wagonjwa wengi wenye magonjwa ya lishe huwa wamepita sehemu nyingi sana, wamepata matibabu ya hapa na pale bila mafanikio. Kwa hiyo unapokutana naye unakuwa wewe si mtaalamu wa kwanza kukutana naye. Unakuta amepita katika mikono ya watu wengi sana. Kwa hiyo basi isikuboe wewe kusikiliza historia ya mgonjwa wako. Kaa chini, tumia maswali ambayo yanampa wigo mpana mgonjwa kujielezea. Tunaita open-minded questions. Hivyo basi, jitahidi sana kuepuka maswali ambayo yanamzuia mgonjwa kujieleza zaidi kwa upana zaidi. Kwa hiyo jitahidi kutumia open-minded question. Epuka maswali ambayo yanamzuia mgonjwa kujieleza zaidi. Hii itasaidia sana kupata historia ya kutosha ya mgonjwa. Kingine ni vizuri pia kumsikiliza mgonjwa, ujue katika kila sehemu alipokuwa anaenda alikuwa anapatiwa matibabu gani. Na kama mgonjwa ni mwelevu zaidi, wengi huwa wanatembea na vipimo, wengi huwa wanatembea na historia ya kutosha. Kwa atakuelezea historia yake kwa kina zaidi, hivyo usipuuze kila sehemu alipokuwa anaenda alikuwa anafanyiwa nini. Hiyo itakusaidia sana kujua sehemu gani mgonjwa hajaguswa au sehemu gani mgonjwa hajatatuliwa au kipimo gani mgonjwa hajapimwa. Mfano, mgonjwa anaweza kuwa anahangaika na kipanda uso kwa muda mrefu, amekuwa akifanya matibabu katika hospitali tofauti tofauti, lakini ameishia kuwa anapigwa tu MRI na vipimo vingine ambavyo atakuonyesha mgonjwa, lakini ukaona kwamba katika historia yake yote hajawahi kufanya kipimo hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo anapokuambia nimepima mpaka MRI ya kichwa, anamaanisha kwamba tatizo lake ni kubwa sana mpaka alienda kuingizwa kwenye mashine kubwa, lakini halijaweza kupatiwa ufumbuzi. Yaweza kuwa kuna kipimo kidogo tu ambacho mgonjwa amekuwa kile kipimo kimekuwa kikirukwa bila kufanyiwa, ndio maana mgonjwa labda hajapata suluhisho. Kwa hiyo mdadisi mgonjwa taratibu bila haraka yoyote, itasaidia kuongeza ufanisi wa kimatibabu. Kwa kawaida mahospitali huwa daktari anatumia dakika 5 mpaka 15 kumaliza mgonjwa mmoja. Lakini mimi naona unaposhughulika na wagonjwa wenye magonjwa ya chakula, yani magonjwa haya ya lishe, angalau dakika 45 mpaka saa moja mgonjwa mmoja ni muda wa kutosha kabisa kumsikiliza mgonjwa vizuri na kumuelewesha. Unapotenga muda mzuri wa kumsikiliza au muda wa kutosha kumsikiliza mgonjwa, huwa inasaidia mambo yafuatayo. Kwanza, inakusaidia wewe kumjua mgonjwa wapi ambapo amepita, yapi amepitia na nini anachokitaka sasa hivi. Kitu cha pili ambacho kinasaidia kumsikiliza mgonjwa vizuri kabisa, itakusaidia wewe kuona mapungufu ya matibabu yake yote ambayo ameyafanya, na hivyo utaweza kumtatulia vizuri mgonjwa tatizo lake. Lakini kingine, itakusaidia wewe kumwelekeza kwa kina ili afahamu nini ambacho anatakiwa kukifanya na una malengo gani naye baada ya miezi mitatu, minne au sita atakuwa amefikia hatua gani. Kwa hiyo lazima umpe framework, umpe malengo yako wewe daktari mgonjwa. Kwa hiyo lazima huwa tunapenda Mgonjwa umpatie malengo kwamba mimi nataka ndani ya miezi hii nataka wewe ufike kilo hizi, na yeye kwa sababu amekuona wewe daktari tayari umempa framework, na yeye atakuwa makini sana kufuatisha ili aweze kukutimizia malengo. Kwa hiyo nikimwambia mgonjwa mimi nimekuelewa kabisa na nimegundua ya kwamba wewe unataka kupungua kilo 10, na mimi nitahakikisha hizi kilo 10 umepungua ndani ya miezi 3. Labda nimeona kwamba sukari yako iko vibaya sana, HbA1c inasoma 14, ambapo uko katika hali mbaya sana ya kisukari. Hivyo basi nitakusaidia kuweza kudhibiti sukari hii mpaka ufike kwenye udhibiti mzuri wa sukari kwa muda wa miezi 8. Kwa hiyo unapompa mgonjwa framework, mgonjwa anakuwa anatembea maneno yako yakiwa yanamsisitiza zaidi kutokuvunja masharti. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kumsikiliza mgonjwa kwa kina na kumuelewesha mgonjwa nini ambacho umedhamiria kumfanyia na umpe time frame. Alafu sasa kama wewe daktari uko vizuri kwamba mgonjwa atakuja kukuevaluate. Kwa hiyo mgonjwa ukishampa time frame atakuja kukuevaluate kwamba wewe umenipa time frame miezi 8 na uliniambia ndani ya miezi 8 nitakuwa nimepungua kilo kadhaa. Uliniambia ndani ya miezi 8 nitakuwa nimedhibiti sukari. Uliniambia ndani ya miezi 8 nitakuwa na afya njema, sijisikii vibaya tena ninavyojisikia. Sasa mgonjwa atakuja kukufanyia utathmini baada ya hiyo miezi. Na akija kukufanyia utathmini akaona matokeo ni makubwa zaidi, atakuwa balozi mzuri sana kwako, na hicho ndicho ambacho huwa anafanya kuhakikisha kwamba kila mgonjwa anakuwa balozi wangu mzuri sana. Kitu cha pili cha kuongeza ufanisi katika matibabu. Watu wengi ambao wameathirika na magonjwa ya chakula, wengi wao huwa wanafanya vipimo vikubwa sana ambavyo vinataka kuonesha ugonjwa, lakini unajikuta kwamba wengi wanakuwa bado wako katika hatua za utainiwa ya yale maradhi ambayo tunayafikiria. Unaweza ukashangaa mtu anahangaika na ganzi upande mmoja, anahangaika na kichwa kuuma sana kila siku, uchovu wa kudumu. Labda wewe unaweza ukafikiria labda ana shinikizo la damu. Ukipima presha yake unakuta presha yake iko vizuri, unaenda kupima sukari yake unakuta sukari iko vizuri. Sasa unaanza kujiuliza nini kinachomsumbua. Unaenda kupima MRI unakuta iko vizuri, unapima sijui uti wa mgongo unakuta uko vizuri. Sasa unaanza kujiuliza ni nini hasa mgonjwa kinachomsumbua au nini mgonjwa kinachomsumbua. Unachotakiwa kufahamu ni kwamba kuna vipimo ambavyo huwa vinaashiria hatua za awali za magonjwa kujitengeneza na kuna vipimo ambavyo vinaonyesha ugonjwa tayari. Kwa hiyo unatakiwa ujue ni wakati gani unaweza kumfanyia vipimo hivi mgonjwa ili uweze kumfahamu yuko katika hatua gani. Mfano, huwa kuna namna ambavyo unaweza ukamgundua mtu ambaye ni mtarajiwa wa kisukari. Hivyo ukishamgundua inakuwa ni rahisi sasa kumpa mpango mkakati namna ya kuweza kumrudisha kuwa mzima kutoka kwenye utarajiwa au kutoka kwenye kisukari kilichojificha. Hivyo ndivyo ambavyo huwa tunafanya ili kuweza kumsaidia mtu. Lakini unaweza kukuta pia mtu anahangaika na pumu ya kifua, pumu ya ngozi, anahangaika na matatizo ya joint, kuchoka sana, kifua kubana, anahangaika na kipanda uso kisichokoma, uono hafifu. Hivi ni vitu ambavyo vinamsumbua kila kukicha. Amefanya vipimo vya kila namna. Kumbe yaweza kuwa ameathirika na vyakula aina tofauti tofauti, vyakula ambavyo vinatokana labda na kukaanga kwenye mafuta mengi au kutumia mafuta mabaya ambayo yanaleta sumu mwilini, kama siku zote ambavyo nimekuwa nikieleza kwamba mafuta ya mbegu za mimea na mafuta ambayo ni mgando yanayotokana na mbegu za mimea yanaweza kuchemsha mwili ndani na kukuletea maradhi ya muwako wa mwili kwa ndani. Hivyo basi kuna umuhimu wa kufanya evaluation, ndio maana huwa tunafanya vipimo mbalimbali ambao vinaweza kukubaini kama ndani kuna tafrani inaendelea, na endapo tukiweza kufanya harakati za kuzima hiyo tafrani, unashangaa mwili wako unaachia.
Hivyo ndivyo ambavyo huwa tunafanya ili kuweza kumgundua mtu. Kwa hiyo jitahidi sana kugundua hatua ambapo ugonjwa umefikia. Kwa hiyo kuna vipimo ambavyo huwa vinaweza kuashiria uko kwenye hatua za utarajiwa wa maradhi fulani. Kwa hiyo daktari unaweza ukasoma vipimo vya huyo mgonjwa ukaweza kumpa warning, na ukishampa warning unampa mpango mkakati ili uweze kumzuia asije akawa mgonjwa rasmi. Lakini unaweza ukashangaa unafanya vipimo unamwambia mgonjwa huna kisukari, kwa hiyo mgonjwa anaendelea kula vyakula hovyo bila kujali utaratibu wa mgonjwa mwenye kisukari, kwa sababu umemwambia hana kisukari, kumbe kiuhalisia kuna ugonjwa ambao unajitengeneza kwa ndani. Hiyo huwa inachelewesha mafanikio mazuri kwa wagonjwa wengi. Jambo jingine ambalo huwa linaongeza ufanisi katika matibabu ni kuufikiria mwili kama kiungo kimoja. Hili kidogo linaweza likawa na utata kidogo kwa sababu ni tofauti kabisa ambavyo huwa tunafundishwa namna ya kutibu magonjwa. Unapokuwa unatibu magonjwa kama malaria, typhoid, magonjwa kama UTI, ni magonjwa ambukizi. Ni magonjwa ambayo huwa tunachukua dawa, tunaenda kumuua kimelea ambaye anasababisha hayo maradhi. Kwa ni virahisi sana kuyatibu kwa sababu kuna mwarobaini wake. Lakini unapozungumzia magonjwa ya chakula kama kisukari, labda uzito mkubwa uliokithiri, labda matatizo ya mifupa, labda matatizo ya moyo, matatizo ya shinikizo la damu na kadhalika. Unapozungumzia maradhi hayo, bila kusahau matatizo ya ugumba au hormones kwa wanaume na kwa wanawake. Unapozungumzia matatizo hayo, tambua kwamba unazungumzia mfumo mzima, a very complex structure. Hivyo basi lazima ujue namna ya kuweza kukabili magonjwa ambukizi na namna ya kuweza kukabili magonjwa ya chakula. Hauwezi ukatumia mbinu zile zile unazotibu ugonjwa wa malaria ukatibu magonjwa ya kisukari. Kwa mfano, mgonjwa anaweza akaja sukari yake iko juu, lakini kumbuka sukari kuwa juu au ugonjwa wa kisukari si mzizi wa ugonjwa. Mzizi wa ugonjwa upo ndani. Sasa utawezaje kutibu tatizo hilo? Unatakiwa ujue ni nini ambacho kimeleta itilafu mpaka sukari yake ikafikia hatua hii, na ujue namna ya kutengeneza mwili kama kiungo kimoja. Mfano mwingine ni kwamba mgonjwa anaweza akaja ana tatizo katika mfumo wa chakula, lakini tatizo hili katika mfumo wa chakula linamsababishia gesi, kiungulia, linamsababishia misuli kukaza, mwili kuwaka moto, linamsababishia uchovu wa kudumu, linamkosesha usingizi, linamnyima nguvu za kiume. Matatizo hayo yote yanatokana tu na kutotibu mfumo wa chakula, kwa sababu watu wengi ambao wana matatizo ya mfumo wa chakula wanakabiliwa na hasira, kukosa usingizi, wanakabiliwa na uchovu wa mwili, wanakabiliwa na kupoteza virutubisho vingi, kukonda sana. Matatizo hayo yote unaweza ukayazima endapo tu ukitibu mfumo wa chakula. Kwa ndio maana nasema ya kwamba unaweza ukampokea mgonjwa ana tatizo moja tu ambalo linamsumbua, lakini tatizo hili limeathiri kila aina ya mfumo katika mwili wako. Darasani huwa tunafundishwa kwamba kuna mfumo wa fahamu, kuna mfumo wa umeng'enyaji wa chakula, kuna mfumo wa mifupa, kuna aina mbalimbali za mifumo. Kwa hiyo unapotaka kutibu ugonjwa unatakiwa ujue ya kwamba unashughulika na mfumo gani. Darasani ndivyo tunavyofundishwa. Ndio maana unakuta mgonjwa ana tatizo la mfumo wa chakula ambalo hili mfumo wa chakula umeathiri viungo vingine. Umeathiri upate usingizi, umeathiri unapata uchovu wa kudumu, umeathiri unapata allergy ya ngozi, mafua yasiyokoma, umeathiri unapata uzito unaongezeka kwa kasi sana, homoni zako zimevurugika, maumivu makali wakati wa hedhi. Kwa unajikuta tatizo moja limeibua matatizo mengine. Kwa unajikuta kwamba ukitaka kutibu hayo matatizo ambayo yameibuka sasa kwa pamoja, unajikuta kwamba unatakiwa uende kwa daktari tofauti tofauti. Utaenda kwa daktari wa homoni, utaenda kwa daktari wa kina mama, utaenda kwa daktari wa mfumo wa chakula, utaenda kwa daktari wa usingizi, utaenda kwa, yani kila dalili utaenda kwa daktari wake, na kila daktari atakupa dawa yake. Kwa kumbe wakati ulitakiwa kuufikiria mwili kama kiungo kimoja na ukaweza kutrack kwamba Hitilafu imetokea wapi, ambayo hiyo hitilafu iliyotokea ndo imeleta mtafaruku wote huu katika mwili wa huyu binadamu. Ndivyo ambavyo huwa tunafanya kitendo hicho, tunaita ni functional medicine. Kwa hiyo functional medicine kidogo inaleta improvement kwa mtu ambaye amesoma conventional medicine. Conventional medicine ni namna ya kutibu mwili kwa kugawanya gawanya katika mifumo tofauti. Kwa hiyo katika conventional medicine kuna super specialization, lakini kwenye functional medicine kuna super generalization. Tunaufikiria mwili kama kiungo kimoja, halafu tunautibu kama kiungo hiki kimoja kwa kutraki mzizi wa tatizo uko wapi. Na baada ya kutraki ule mzizi wa tatizo ulipo, basi unaweza kudhibiti dalili zote mbaya ambazo zinatokea. Unaweza kudhibiti mtafaruku wowote ambao unaendelea katika mwili wa mgonjwa na akapata nafuu kubwa sana kiafya. Hilo ni jambo la msingi sana, wengi wanashindwa kuelewa, lakini hiyo ni mbinu mojawapo ambayo tunaitumia kwamba tunaufikiria mwili kama kiungo kimoja na kuweza kutibu maradhi. Jambo jingine ambalo ni zuri sana, matibabu ya magonjwa ya chakula ni matibabu ambayo yanatakiwa kulenga kutibu mzizi wa tatizo na sio dalili ya tatizo. Tunasema ya kwamba unaposhughulika na kuboresha mimea yako ambayo inatakiwa kutoa matunda, unapoona mmea wako unanyauka, tambua ya kwamba yaweza kuwa chemistry ya udongo wako haiko vizuri. Kwa hiyo unatakiwa kurutubisha udongo wako halafu ili uweze kupata mmea mzuri. Kwa hiyo unapoona na wewe unapata kisukari, unapata pressure, unapata matatizo ya mvurugiko wa homoni, nguvu za kiume zinapotea, hamu ya tendo la ndoa mwanamke inapotea, maumivu makali wakati wa hedhi, homoni zako zinavurugika, unatafuta mtoto bila mafanikio. Unapoona dalili hizo zinaendelea, unatakiwa ujue mzizi wa tatizo ni nini. Kwa hiyo mzizi wa tatizo ndo tunaangalia kwenye udongo huku kuna nini, kwenye damu huku kuna tafrani gani ambayo inaendelea. Sasa unapokuwa unatibu magonjwa ya chakula, jitahidi ya kwamba asilimia kubwa ushughulike, utumie njia mbadala. Dawa nyingi ambazo zinatibu magonjwa ya chakula kama uzito mkubwa, labda kama kisukari, kama shinikizo la damu, matatizo ya homoni, ni dawa ambazo zinashughulika na dalili. Yaani labda wewe umekuja hospitalini, pressure iko juu, mimi nitakupa dawa za kutuliza mapigo ya moyo, za kupanua mishipa ya damu, za kukukojolesha. Lengo tu ni kupunguza pressure yako ikae vizuri, lakini dawa hizo zikishaisha tu kwenye damu, pressure yako tena inarudi kuwa juu. Kwa maana hiyo ni kwamba usipotafuta suluhisho la kudumu utakuwa ni tegemezi wa zile dawa. Kwa hiyo kumbe dawa nyingi za shinikizo la damu ni dawa ambazo pia zinashughulika tu na dalili, hazishughuliki na mzizi wa tatizo. Kwa unapokuwa unatumia dawa zinazoshughulika na dalili zikunusuru usipate shinikizo la damu kali ukapata stroke, basi huku unatakiwa uendelee kutafuta suluhisho la kudumu ili uweze kuondoa utegemezi wa dawa milele. Hicho ndicho kitu ambacho huwa tunafanya. Lakini kumbuka dawa zote hata za kisukari zinashughulika kushusha sukari, lakini ni dawa ambazo haziukarabati mwili urudi upya ili kesho na kesho kutwa usiwe tegemezi wa dawa za kisukari milele. Kwa ili uweze kutokuwa tegemezi, unatakiwa utafute njia zingine mbadala ambazo zitakusaidia ili wewe usije kuwa tegemezi. Kwa sababu magonjwa haya yote ni magonjwa ya chakula, hiyo inamaanisha kwamba unaweza ukabadilisha mfumo wako wa kula ukaweza kutatua matatizo. Lakini sio tu kubadilisha mfumo wa kula, kuna ushauri wa kimazoezi. Daktari anaweza nikakushauri aina ya mazoezi ambayo unatakiwa ufanye kulingana na hali yako unayopitia. Kuna baadhi ya wagonjwa tunawaambia kwa hali hii ya vipimo vilivyoonyesha uhitaji kuanza kufanya mazoezi kwanza, kwa sababu mwili wako utaendelea kupata hali mbaya. Unatakiwa usubiri kwanza kwa muda fulani ndipo mazoezi yaanze serious. Hicho ni kitu ambacho cha msingi sana ambacho huwa tunakizingatia. Kitu kingine ambacho ni muhimu sana ambacho huwa tunakifanya ni kuhakikisha kwamba tunatafuta mbinu gani ya kuweza kutatua tatizo ambalo linakusumbua kwa kutumia njia zingine mbadala. Kwa hiyo hiyo hali tunaita ni integrative medicine. Kwa Integrative medicine ni ile hali ya kuchukua taaluma ya conventional medicine unaangalia na other alternative, hasa nutritional intervention and other lifestyle changes. Kwa hiyo tunaangalia kwamba tukushauri vipi, chakula gani ule kulingana na tatizo lako. Kwa hiyo hapa tunajua namna ya kutumia elimu ya chakula, namna gani ya kuweza kutatua matatizo kwa kutumia chakula. Kwa hiyo tunatumia clinical nutrition knowledge, namna gani ambavyo unaweza ukatumia chakula kutatua magonjwa ya lishe. Hiki ni kitu cha muhimu sana. Na kitu kingine cha kuzingatia kwamba unaweza ukawa umesoma elimu ya lishe lakini ukawa hujajua namna ya kutumia elimu ya lishe kutatua magonjwa ya lishe. Kwa hiyo ndo tunaita clinical nutrition. Kwa hiyo clinical nutrition au ni elimu ya chakula, namna ya kutatua matatizo kwa kutumia chakula. Kwa hiyo watu wengi hapa ndipo ambapo wanapata utata sana. Wanashindwa kujua ya kwamba kumbe magonjwa ya lishe mengi tunaweza tukayatatua kwa chakula. Yaani kile chakula unachopika kila siku jikoni kinaweza kikawa ni tiba na ukapona magonjwa mengi sana ya lishe. Mtu anaweza akajaribu kudharau lishe bora kwamba haiwezi kukuponyesha. Lakini mtu anayedharau lishe bora haiwezi kuponyesha, huyo hajawahi kuponyeshwa na lishe bora. Na mtu yeyote ambaye shawahi kuponyeshwa na lishe bora anaheshimu sana. Unaweza ukapitia shuhuda mbalimbali katika mitandao ya kijamii, Instagram na Facebook. Watu wengi huwa wananishuhudia katika kurasa zangu za Dr. Boaz Mkumbo MD, wanashuhudia jinsi gani ambavyo wamepata manufaa makubwa sana kutekeleza program hii ambayo nimekuwa nikiwafundisha kila siku. Hivyo basi, tunachokifanya ni kwamba tunahakikisha kwamba 95% ya matibabu yako yanatakiwa yahusishe kubadilisha mfumo wako wa chakula, kubadilisha mfumo wako wa maisha na kufanya mabadiliko hasa katika stress management. Hivyo vyote tunavifanya kwa pamoja, na 5% ndo inakuwa covered na dawa ambazo tunakuwa tunazitumia kila siku. Ni matibabu ambayo yameleta mapinduzi makubwa sana katika wagonjwa wengi ambao tunawahudumia hapa katika kituo chetu. Lakini pia hiki kitu tunaweza tukafanya madaktari wengi zaidi na tukaweza kuleta mapinduzi makubwa sana katika matibabu, sio tu kwa kuwa tunahangaika na dawa tu za kemikali bila kujali njia zingine mbadala. Kwa hiyo mimi ninachoshauri hapa ni kwamba mbali na kwamba unatumia dawa za hospitali, lakini lazima ujue njia mbadala ndo zitakazokupa suluhisho la kudumu, ukaweza kutoka kwenye utegemezi wa dawa na kupunguza bajeti na ukaweza kusevu hela zako na ukaongeza uchumi wa familia yako. Si kila siku unahangaika mara hiki mara hiki, hivyo vitu kila siku vinavujisha pesa ya familia yako kwenda kwenye matibabu, ambapo ungeweza kula vizuri, ungeweza kudhibiti magonjwa yako yote kwa kutumia chakula ambacho nakiandaa jikoni. Jambo jingine la mwisho ambalo huwa nalifanya kwa wagonjwa wangu ni kumpa elimu ya kutosha juu ya tatizo lake alilonalo. Unajua, watu wengi huwa nawaambia kitu ambacho unatakiwa kukifanya kwa daktari, si tu daktari akupatie hiki usile hiki kula. Hapana, unatakiwa ujue mantiki ya kula hivyo, unatakiwa ujue mantiki ya kuviacha hivyo, unatakiwa yani mkae chini mpange mpango mkakati. Kwa hiyo huwa naangalia mambo mengi sana ambayo huwa natamani mgonjwa wangu ayatekeleze ili niweze kumfikisha sehemu fulani. Kwa hiyo huwa tunaweka mpango mkakati na mgonjwa wangu, namueleza dhamira yangu kwa nini nataka nimbadilishie mfumo wangu wa chakula ili aweze kupona magonjwa yanayomsumbua. Na huwa sichoki. Ndio maana huwa namwambia mgonjwa sasa leo tumeongea kwa saa moja, lakini utatakiwa tena kuja baada ya mwezi. Anapokuja baada ya mwezi namuuliza una maswali gani ambayo umeyapata kutokana na programu niliyokupa na matibabu kiujumla ambayo nimekupatia.
Mgonjwa ataeleza, nitajaribu kumuelewesha zaidi na nitamuuliza kuna changamoto gani ulizozipata kwa marafiki, ndugu, jamaa ambao wanakuzunguka. Mgonjwa lazima atasema changamoto anazozipitia, kama ni kazini, kama ni nyumbani, kama ni kwa marafiki, kama ni kebei kutoka kwa marafiki zake kwa sababu amebadilisha mfumo. Nitajaribu kumjibu maswali yake yote ambayo yanaleta utata. Hiyo inaleta mantiki gani katika matibabu? Hiyo inamjengea uwezo wa kuamini kile ambacho unamfanyia mgonjwa. Kwa hiyo anaamini kabisa kwamba hiki kitu kina mantiki yake nyuma ya pazia. Hiki kitu kiko kisayansi, hiki kitu sio porojo. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuwa unamtengenezea imani ya kimatibabu mgonjwa kila anapokuja kwenye kliniki. Kwa hiyo tujitahidi ya kwamba mbali na kwamba mara ya kwanza ulitumia labda saa moja kumuelewesha mgonjwa juu ya tatizo lake na namna ya kulitatua kwa chakula na matibabu mengine ya kidaktari, lakini pia tufahamu ya kwamba elimu ya lishe ni elimu endelevu. Kwa hiyo endelea kumjaza maarifa, mjaze maarifa, mjaze maarifa mgonjwa apate kuelewa kwa kina namna ya kuweza kutatua matatizo yake kwa kutumia chakula. Kwa nini kuna umuhimu wa kumjaza zaidi? Kwa sababu atajenga imani na kitu unachomfanyia na pia hataweza kudrop out. Kama wewe umempa elimu mara ya kwanza tu afu kampotezea, unajikuta mgonjwa ni virahisi sana kuacha kile unachomwelekeza. Kwa ili kupunguza drop rate, mgonjwa kuacha kutekeleza program au kuacha matibabu yako katikati, jitahidi ya kwamba uwe unamwalika mgonjwa kila baada ya mwezi, unakuja kufanya naye mazungumzo, kuona maendeleo yake. Itasaidia sana mgonjwa kuwa na imani kubwa. Lakini kitu kikubwa ambacho kinampa mgonjwa imani ya kuhudhuria kliniki kila ambapo anahitajika ni mabadiliko makubwa anayoyapata. Kwa hiyo hakikisha matibabu yoyote unayompatia yanatakiwa yaache alama ambayo inasimlika. Na hiki ndicho ambacho kinatokea, ili kwamba mgonjwa atakapokukuta tena kliniki ya pili akakwambia siendelei vizuri, kichwa chako lazima uumize, ujiulize ni wapi ambapo ninakwama kumletea nafuu kubwa mgonjwa huyu, nafuu ambayo anaitaka. Kwa hiyo ndio maana kuna umuhimu wa mgonjwa kumfanyia matibabu ya ukaribu zaidi ili kuhakikisha kwamba anafanikiwa malengo yake. Na baada ya muda fulani mnaweza mkaja kuelezana au umefikia wapi, changamoto na vitu mbalimbali. Kwa hiyo hayo ni machache tu ambayo nilitaka kukuambia kwamba haya ni mambo ambayo yanaongeza ufanisi wa kimatibabu popote unapokuwa tunahudumia wagonjwa. Na hivi vitu ukivifanya kila siku kwa wagonjwa ambao unawaona, au hivi vitu mtaalamu yeyote akivifanya kwa mgonjwa yeyote ambaye anamuona, wagonjwa wengi wanaweza kupata nafuu kubwa sana, hasa wagonjwa ambao wana magonjwa ya chakula kama kisukari, uzito mkubwa, matatizo ya hormones na kadhalika. Lakini nimesema katika pointi yangu ya mwisho kwamba tusichoke kuwaelimisha wagonjwa. Na popote mgonjwa anapokuja na swali, unatakiwa ujue namna ya kulijibu, na wagonjwa wengi wanakuja na swali, ujue kwamba hilo swali mpaka anakuuliza tayari ameshalisoma na amelipatia majibu. Kwa anachotaka ni kuhakiki majibu yake au ni kupata knowledge zaidi ya kile ambacho alikisoma. Kwa hiyo usitarajie kwamba utaleta bla bla kwa mgonjwa. Kwa jitahidi sana uhakikishe kwamba unatengeneza mpango mkakati mzuri wa kimatibabu ili uweze kuwasaidia watu wengi kujenga imani. Mwisho, matibabu yetu huwa ni kitu kimoja cha muhimu sana. Siku zote huwa napenda nitengeneze balozi. Kama unataka kumtengeneza balozi, hutaki kuwa na haraka. Maana yake ni kwamba unatakiwa uwatengeneze watu wengine ambao wana mtazamo kama wangu. Kwa mimi nikitaka kutengeneza watu wengine ambao wana mtazamo kama wangu, lazima nitumie muda, lazima nitalipa gharama. Gharama nitakayolipa ni gharama ya kuhakikisha kwamba wewe unafikia malengo na unakuwa balozi kwa watu wengine. Wewe unafikia malengo na unakuwa balozi kwa watu wengine. Nimetengeneza mabalozi wengi sana, na kupitia video hii nitaomba mtu yeyote ambaye nishawahi kumhudumia, hakikisha acha comment hapo chini, andika maoni yako kama nishawahi kukugusa kupitia mafunzo yangu, au kupitia matibabu ya ana kwa ana, hebu acha comment yako hapa. Nitafurahi sana. Mungu akubariki sana. Endelea kusikiliza na kutazama masomo yetu ya kila siku katika chaneli yetu hii. Lakini pia usisahau kusubscribe. Hapo mkono wako wa kulia kuna neno subscribe, na pia bonyeza alama ya kengele ili uwe unataarifiwa kila tunapoweka masomo yetu. Nitafurahi sana kuona maoni yako hapa ili makala ijayo niweze kuzungumzia tatizo lako linalokusumbua.